Mtoto anafanya mtihani wa mwisho wa darasa la pili awe anatambua kusoma, kuandika na kuhesabu. Atakayefuzu kutoka darasa la pili kwenda la tatu, vitu vitatu hivi avitambue. Tuna madarasa yanayozungumza. Unaweza ukaokota mawe yako mengi, ukamwambia wewe shika mawe matano, ukijumlisha na mawe matano mengine unapata 10. Mtoto anaanza awali, hajui kusoma. Anakwenda la kwanza, hajui kusoma. Anakwenda la pili, hajui kusoma. Miaka mitatu. Nimetoa maelekezo kwa halmashauri nzima, darasa la awali, la kwanza na la pili. Walimu mliopo wa awali, la kwanza na la pili, mkasikilize kwa umakini, mfanye kazi. Mna juhudi kubwa ya kuwajibika kwa watoto hawa wadogo ambao wazazi wametupa dhamana ya kuweza kuwapa elimu, baadaye waje kuwa wakurugenzi, baadaye waje kuwa wakuu wa wilaya. Unapomwandaa mkurugenzi, mfundishe zile K3: kusoma, kuandika na kuhesabu. Mtoto anaamka asubuhi, na mnavyojua mkoa wetu kwa halmashauri yetu kuna baridi, anakuja kwenye darasa la awali mpaka anamaliza awali mwaka mzima hajui kusoma, kuandika wala kuhesabu. Mwanze kuwapa zoezi la kuandika hata jina lake, la baba yake na la mama yake na umri wake. Nitafurahi sana nikiona sisi halmashauri ya wilaya ya Mbeya tumefuta KKK na kuwapa urahisi sekondari. Maelekezo haya yakasimamiwe na walimu wa awali, la kwanza, la pili. Ole wako tukukute unazembea kwenye majukumu ya kazi. Tutachukua hatua stahimilivu, kwa sababu si kitu cha kawaida mtoto anakaa miaka mitatu ya awali anashindwa kuandika, kuhesabu na kusoma. Ni jambo baya sana. Walimu wa madarasa hayo mjipime. Afisa elimu na watu wako katika idara ya elimu, ninaelekeza mahususi walimu hawa waangaliwe ipasavyo, na ninaelekeza kwa maafisa elimu kata na waratibu elimu kata wote wasimamie maelekezo haya. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya tunataka tufute KKK. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameboresha miundombinu. Benki yetu ya CRDB inachangia kuboresha katika dira ambayo Mheshimiwa Rais amezindua jana. Sisi watumishi tulioajiriwa tunapaswa kuwajibika. Tufanye kazi kwa umahiri, kwa weledi, kwa maarifa, kwa ubunifu, kwa upendo. Tuwapende hawa watoto, bado ni wadogo sana, wanahitaji kuimarishwa kielimu, wanahitaji kuimarishwa kifikra ili waje kuwa viongozi wa baadaye. Nirudie tena kwa mara ya pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote wakiwepo makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri wote, kipekee Mheshimiwa waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kuisimamia serikali za mitaa na mamlaka za mikoa na kutusaidia kupata elimu bora kwa wanafunzi na kuboresha maslahi ya watumishi.